Mimi naitwa Sister Elista Hamlai kutoka shirika la masista wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Ushirika wa Neema. Ushirika wa Neema ni ushirika wa masista wa Kiluteri na ndilo shirika la kwanza kuanzishwa katika kanisa la Kiluteri na liko katika dayosisi yetu ya Kaskazini kule Moshi. Tuko masista 72 mpaka sasa, na nia yetu ni kutoa utume katika kanisa la Mungu kwa njia mbalimbali. Ziko njia mbalimbali za kutoa utume wa madhabahu, utume wa kazi za mikono, utume wa udiakonia, kusaidia huduma za jamii maeneo mbalimbali, watoto yatima, watoto wanaohitaji elimu maalum na kadhalika. Kwa hiyo tumejitawanya katika utume huo mbalimbali. Shirika hili limehusiana na shirika la Sustainable Agriculture Tanzania ambao wametukusanya mashirika 10 ya masista kwa ajili ya kuwafundisha mambo mbalimbali ya kilimo, kilimo biashara, biashara yenyewe tu na jinsi ya kuwa na kilimo endelevu, yaani kilimo cha kiikolojia kwa njia endelevu. Kwa hiyo sisi tumehudhuria masomo hayo kwa miaka 3 mfululizo. Na wiki hii ni zamu yetu kupokea masista kutoka yale mashirika mengine ambayo tunashirikiana nayo. Kawaida tuko mashirika 10, lakini katika semina hii nimepokea washiriki 22 kutoka mashirika 7 yaliyoweza kuhudhuria kipindi hiki. Na kusudi la workshop yetu hii ni kujifunza habari za mpango biashara. Na tulitaka kujua kwamba tunachokifanya kinatufaa nini kibiashara, kinaingiza nini, kinasaidiaje shirika, kinasaidiaje sisi kujikimu na kuwa endelevu. Sio unakuwa na kitu alafu kinakufa kwa sababu hakina uendelevu. Kwa hiyo tumetembelea maeneo ya masista, tulianza pale kwenye convent pale Moshi ambapo ndipo washiriki wote tupo. Tukatembelea miradi midogo midogo ambayo masista wanayo pale, tukapata ushauri. Lakini pia tumeenda katika kituo chetu cha watoto yatima kule Kalali, washiriki wakaona watoto tunaowalea ambao kimsingi kwa kweli wanahitaji msaada wetu, hawana msaada mwingine, na ni non-profit, haiingizi kitu chochote, sisi tunaingiza pale kama sehemu ya utume wetu. Na pale tuliona pia kwamba tuna watoto 49 kwa sasa hivi, lakini kituo kimeshalea zaidi ya watoto 4,000. Kwa hiyo ni kituo kimeanza muda mrefu tangu mwaka 2006. Na wana miradi vidogo vidogo vya kuwasaidia kuishi bila kuwa tegemezi kama ng'ombe, kuku, nguruwe. Na lakini tunapata misaada kutoka kwa watu wenye ujirani mwema. Anafunga ndoa yake, anaamua ile sadaka ilete pale kwa watoto, au ana kitu fulani anafanya, anasema ngoja tuende kwa watoto. Kwa hiyo tunapata kama msaada fulani. Lakini asilimia kubwa zaidi ya asilimia 80 ni masista wanaleta kwa zile kazi zao za kila siku. Vile vile tumeenda katika shamba letu la Sanya Juu, tuna mashamba na shamba hili ni kubwa kidogo zaidi ya lile la Mother House ambapo tunalima mazao mbalimbali. Tunalima mahindi, tunalima maharage, tunalima alizeti, tunalima choroko, tunalima mazao mbalimbali. Sasa kwa nature ya kilimo chetu cha Kiafrika mara nyingi hairudishi ile input ulioweka hapo. Kwa hiyo imelazimika tufikirie na tubuni miradi mingine ya kuongeza kipato katika shamba hili. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana tumefungua mradi mpya ndani ya shamba kwenye eneo la eka 40 tu. Tumeweka parachichi za kisasa za ambazo ni wanaziita hasi, na parachichi hizi tumezilima eneo la eka 10.
Na tunazilima kwa kilimo hifadhi, tunazilima kwa kilimo ambacho hakiweki kemikali. Kwa hiyo ili tulime organic tunahitaji, kuna vitu ambavyo huwezi kutoa nje ya shamba. Kwa mfano mbolea, kwa sababu hatutumii mbolea za chumvichumvi, tutatumia mbolea za wanyama. Ule mradi tumeweka wanyama katikati, na kwa hiyo tuna ng'ombe, tumeanza na ng'ombe 12, tumewanunua wakiwa na mimba, na sasa hivi katika hao 12 tumewanunua mwaka huu mwezi wa tatu, 6 wameshazaa. Kwa hiyo pia tuna hao ng'ombe, tuna nguruwe, tuna kuku, na hao wote wameshaanza kidogo kidogo kuanza kuzalisha. Mfano ng'ombe sasa tuna maziwa tunauza, wale ambao sita wameshazaa maziwa yake tunauza kwenye chama cha maziwa hapo Sanya Juu. Na kuku wametaga mayai, sasa ni tuseme ni high peak. Tunapata mayai kuanzia tray 30 na kuendelea kwa siku. Kwa hiyo tunapata mayai mengi na tumeweza kuyatumia, tumetafuta masoko maeneo mbalimbali, na hata mlipotembelea jana nafikiri mmeona mayai mengi tulionayo. Tunatafuta soko kwa bidii ili tupate income ya kuendelea kuendesha shamba, lakini pia tuweze kufanya shughuli nyingine, tuendelee kupanua shughuli za kiuzalishaji cha kilimo hai katika hili shamba letu. Nguruwe ndio tumeanza na wawili, sasa wote wawili wana watoto na dume mmoja, na tunaendelea kuchagua mbegu wazuri katika wale watoto, tuendelee kujaza yale mabanda ya nguruwe. Na soko la nguruwe kwa kweli lipo kubwa katika mikoa ya Dar es Salaam na mingine. Basi tunafikiri tutapata income pia itakayotusaidia kuendesha hiyo miradi kwa ujumla. Tukishazalisha hii miradi, kwa mfano parachichi inazaa baada ya miaka 3. Tukishazalisha miradi kwa mfano parachichi tukapata hela, kuna mikopo tutaanza kurudisha kwa sababu tumeianza na mikopo. Lakini wakati ule ule tuna expand, tunapanua lile shamba, kilimo hai kinapanuka zaidi na zaidi. Lile eneo la msimu tunalipunguza kwa sababu mazao ya msimu tunalima kwa kurudia rudia. Kwa hiyo hupati kile kitu ambacho kwa kweli unapata mazao ya kutosha. Useme haya nimepata eka moja nimezalisha magunia 18, yanapungua tunapata 12, 13, ambayo sio mazao tosha kulingana na ukubwa wa eneo tunalolima. Na pengine pia tunapolima hayo mazao na kila mtu analima hayo hayo, kwa hiyo bei inakuwa chini, bei inakuwa chini, tunakuwa hatuna income iliyoingia hata kama umevuna vizuri. Lakini leo tumetembea hapa kituo chetu kidogo cha Marangu, ni eneo la eka kama 18 tu ambalo tulipewa na dayosisi tu kwa nia ya kujikimu. Baba Askofu Erasto Kweka alitupa hili eneo akisema hawa watoto wake wasije wakafa njaa, maana sisi ni tumejitoa kuwa masista na ni kitu kipya kwenye kanisa letu, na mzee aliona mbele kwamba baadaye tutakwama mahali fulani pengine, akatupa ile eneo akasema limeni hapo chakula chenu. Kwa hiyo tulibuni kwamba liwe eneo la mafungo, tukajenga nyumba hii hapa ambayo ina vyumba 19 ambayo tulijua itakidhi mafungo, maana tunaenda kwa makundi. Lakini baadaye tuliona baada ya mafungo nyumba inakaa bila watu. Kwa hiyo tukaamua tuongeze wigo, tukaribishe watu wengine waweze kukaa hapo. Kimsingi tumekaribisha watu wanaopenda mafungo, wanaopenda utulivu, hata kama ni family, hata kama ni watu tu, hata wanaopanda milima, wageni wanaweza bado kukaa hapa na wakahudumiwa vizuri. Tunajitoa kutoa hiyo huduma pia. Marangu hapa ni pazuri, tunataka hata watu wa camping, wanaotaka kufanya camping waweze kufanyia hapa hapa, wa wenye mafungo wafanyie hapa hapa. Kuna wanaoleta harusi na nini, lakini eneo hili la mafungo hatutalifanya kwa harusi, maana zina kelele na kipaimara na hivi. Upande wa pili wa barabara kuna eneo kubwa na tumetenga hapo eneo kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Ni tu mchakato wa kujenga hapo unaendelea. Tuko kwenye kuchora michoro na kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga hilo eneo.
Marangu ni pazuri, hali ya hewa ni nzuri, mtu akikaa hapa anafurahi, kuna mto upande huu, kuna mto upande huu. Tuna changamoto kubwa moja tu ambayo imetuchukua muda mrefu hapa Marangu tangu tulipopewa hili shamba. Kuna changamoto ya eneo hili ya mto ambalo ni eneo nzuri la kutulia, lakini limepata watu mvamizi. Mvamizi amevamia hapo tangu 1999, na tukajaribu kuzungumza naye hakutuelewa. Tumejaribu kuenda kwenye vyombo vya serikali, kuanzia serikali ya kijiji, serikali ya kata, ya ofisi ya kata, tumeenda wilayani kule tumezungumza, tumeenda mkoani kule tumezungumza. Kila tunapozungumza vikao, inaonekana kwamba mwishoni wale viongozi wa hayo maeneo wanasema ni kweli ili eneo la KKKT la masista, kwa hiyo mchakato warudishiwe eneo lao. Sasa kikao kimoja ambacho tulikifanya na mkuu wa mkoa mara ya mwisho alikasimu yale mazungumzo kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya akatukutanisha na yule ambaye amevamia hapo. Kwenye yale mazungumzo ilikubalika kwamba hili ni eneo letu, turudishiwe eneo letu. Kwa hiyo mwanasheria wa wilaya akasema huyu ana modality ni kwamba aondoke baada ya siku 90. Siku 90 zikaisha, kabla hazijaisha mimi nikaripoti kule wilayani kwamba jamani, yule mtu bado yupo, hakuna kitu chochote kimefanyika. Sasa mimi sina bunduki ya kwenda kumuondoa huko mtoni, ameendelea kuganda hapo, hataki kuondoka, na kila mtu anasema ni eneo letu, kijiji kinasema ni eneo la KKKT, kila mtu anasema, lakini hakuna mtu wa kuondoa. Sasa hatujui ametumia nini kufanya watu wasimuondoe. Kwa hiyo tukafikia mahali pagumu pa kusema hapana, hatutaki kurubuniwa. Sisi ni watu wa huduma. Ukiangalia ili pori tumeliotesha miti, tukainyeshea, tukaitunza wakati wa kiangazi, mpaka sasa ni msitu mnene. Yeye atatengeneza msitu gani ndani ya msitu ulioko? Alafu ili shamba tuna hati miliki, atapewaje eneo ndani ya hati ya mtu mwingine? Sasa tunaona kuna kudhulumiwa na hatujui ni nani behind this problem, na tunaita kwa kweli, tunapiga kelele. Nimeongea katika vikao, kila kikao kinaonyesha sisi ndo wenye haki ya kupamiliki mahali hapa. Tuna hati, tunailipia, haijawahi kulala, tunatoa huduma, watu wanazifurahia huduma zetu, tunatunza mazingira kama tulivyootesha miti, vyanzo vya maji huko vina miti, kila kitu tumefanya vizuri. Sasa hatuelewi huyo mtu ana nini ambacho hawezi kuondolewa mahali hapa. Kwa hiyo mwaka huu tumeamua kwenda mahakamani na kesi iko mahakamani. Tunaamini haki itatendeka, sababu ni eneo la kimahakama, haki itatendeka. Na isipotendeka hapo basi Mungu atatupa haki yetu. Tunaamini Mungu tunayemtumikia ndio atakayetupatia haki yetu. Hii ndio changamoto ambayo inatukera sana, kwa sababu ana juzi amekata miti huko, eti anakata miti ya asili anaotesha ukoka. Sasa tunamuona kama mtu aliyepungukiwa na akili, kwa sababu mtu mwenye akili timamu tunapomuita kufanya hata mazungumzo, tuzungumze tuelewane, angekuja tuzungumze, tumwambie ndugu yangu ulikujaje huku, lakini mpaka ametulazimisha kwenda mpaka kwenye vyombo vya sheria. Tunaamini sheria itachukua mkondo wake, na kama haitachukua bado tutaendelea kudai haki yetu mpaka Yesu atakaporudi.
Pengine katika vikao ambavyo mlimuita au mnavyoita mahakamani au na kijiji, pengine kauli yake ni nini hasa?
Wale viongozi wa kijiji wanapotukaribisha hata wa wilaya, kwa mfano kikao cha mkuu wa wilaya tulichofanya naye ofisini kwake, alituita upande wetu na upande wake, tukaenda. Aliita viongozi wa wilaya, mwanasheria wilaya, sijui watu wa Pangani Water Basin walikuwepo, sijui wote wote wanaohusika na ardhi walikuwepo, kutoka ofisi ya kamishna walikuwepo. Tukajieleza. Kaanza yeye kujieleza, akaeleza na vielelezo vyake anavyo alivyopewa. Alipomaliza na mimi nikapewa nafasi ya kujieleza, nikaeleza vizuri na vielelezo vyangu na hati yangu ninayo. Tulipomaliza tukatolewa nje, wale wazee wetu wakajadili wakamaliza, tukaitwa ndani.
Tulipoitwa ndani wakasema, jamani, tumechambua kwa kina, tumeangalia, tumeona kwa kweli hili eneo ni la KKKT, ni la masista. Kwa hiyo hakuna jinsi ambavyo tutasema hili ni eneo la Alpha leo. Tunaona kwamba Alpha hata kama kuna namna uliingia lakini kimakosa, na tunakubali makosa, tunayarekebisha. Kwa hiyo sisi tuamue ni eneo la masista, ama wewe ukazungumze na masista mridhiane kwamba mnaweza mkafanyaje kama umewekeza wekeza hapo, waone jinsi ya kukutunza. Pale nikawaambia mkuu wa wilaya, nikamwambia sisi hatuwezi kukaa na yeye, maana tulishajaribu kukaa naye tukamuita akakataa kuja. Kwa hiyo sasa utukalishe wewe tufanye hayo mazungumzo. Tukaitishwa na mjumbe mmoja kutoka ofisi ya wilaya, tukaja hapa kwenye waterfall tukakaa tukazungumza. Tukajieleza pia, kwa sababu mkuu wa wilaya alishamaliza kule kwamba hili ni eneo la kwetu. Tukajieleza, tukamwambia sasa wewe unataka nini? Akasema labda kama wao waamue sasa kama kuna uwezekano wa kushirikiana na nini. Tukamwambia kanisa halifanyi biashara kama wewe unavyofanya biashara. Lina njia yake ya kupata kipato chake bila kufanya biashara hizi ambazo wewe unakimbizana nazo. Kwa hiyo na hali kwa vile halifanyi biashara, haliwezi kuwa na ubia, haliwezi kuwa na ubia na mtu binafsi. Kanisa haliwezi kuwa na ubia na mtu binafsi. Kwa hiyo tunachotaka kukuambia, hamisha mali zako utupishe. Ndo pale aliyekuwa anasimamia akauliza mwanasheria, modality ni namna gani? Akasema tunachotakiwa tunampa siku 90 aondoke. Tuko na viongozi wa kijiji, tuko na diwani, tuko na watu wa Pangani, tuko na watu kutoka wilayani na mwakilishi wa mkuu wa wilaya. Tukakaa pale tukaongea tukamaliza. Akapewa siku 90 za kuhama. Zilipofikia kama siku 10 90 zifike, si mimi nikakumbushia ili lisisahaulike. Kwa kweli hamna mtu alichukua hatua hata moja. Na wala sikuona kama kuna ushirikiano unaoneshwa kwa mimi kukumbushia.
Uliwakumbusha wale wa serikali wa wilayani na hawakuchukua jukumu lolote.
Wilayani ndio. Hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Mpaka tukaona hapa sasa twende mahakamani, kwa sababu tunaona tunadhulumiwa tu. Na wale wapangani walituambia kwenye kikao tulichofanya kijiji cha Ashira hapa, kiliitishwa na mwenyekiti wa kijiji na watu wa Pangani Water Basin. Wakatualika sisi wadau, na Alifu alikuwepo, sisi tulikuwepo. Wakasema kama ni eneo linaloenda mtoni, lile eneo la mto ni hifadhi, lakini yule ambaye shamba lake linaingia mtoni ndio anayetunza hiyo hifadhi. Hatuwezi kuleta mtu mwingine pembeni akaja kutunza hifadhi. Kwa hiyo automatically yule mtu mwenye shamba lile ndio anatunza eneo la hifadhi.
Je, pengine huyu aliyewavamia ni jirani yenu pembezoni, pengine kasogeza ukingo au amesogeza nani eneo au ni ametokea sehemu nyingine tofauti na kijiji chenu au tofauti na eneo lenu?
Kwa kweli sio mtu wa kijiji hiki, ni wa kijiji cha kule mbele kabisa, kama unaenda huko Kilema ndiko anakotokea yeye. Kijiji hiki ni kijiji cha Ashira. Wakati tumekaa kwenye kikao, walimueleza wale diwani na wenzake walimueleza kwamba hata hapo mwanzo ulipopewa kuoperate hapa, tunaambiwa kwamba patano lilikuwa unaleta pasenti ya kile kinachopatikana hapa, 20 iende Ashira, 20 iende kijiji cha upande wa pili wa mto. Lakini mpaka amekaa hapa miaka yote hakuwahi kupeleka shilingi isaidie vijiji.
Na hawa waliomwambia kwamba anatakiwa atoe percentage ni kina nani hawa? Pengine ndio anampa nguvu ya kuwepo pale.
Ni wale waliokuwa viongozi wakati huu alipopewa mwaka 99 ni mbali, na kama hakuchangia tangu wakati ule, hawa sasa hivi wanamuuliza kama lilikuwepo patano, maana wameyakuta makaratasi ofisini, na wanamwambia kama ulikuta patano la namna hii tangu wakati ule, kwa nini hukutekeleza hilo patano? Kwa hiyo mimi naona ni mtu ambaye ameingia kimabavu, anatumia mabavu, anatumia nguvu, sijui anazipata wapi hizo nguvu. Hapo ndio tunashindwa Tunaweka tu maswali, amezipata wapi hizo nguvu na pawa za namna hiyo mpaka serikali ikupe siku 90 ukatae kuhama na bado wakuheshimu tu waende kukupigia magoti? Mimi nasema wanadamu wanaweza kafanya hivyo, sio Mungu. Mungu atamuondoa, tena atamuondoa vibaya sana tu. Sisi kazi yetu ni kumwambia Mungu, Mungu fanya kazi, maana sisi hatupambani kwa jinsi ya mwili. Tungeamua kupambana kwa jinsi ya mwili, tungeshamuondoa siku nyingi sana. Tunaweza kufanya fujo, lakini tunaheshimu serikali yetu ambayo ina taratibu na mipango mizuri tu kwa ajili ya watu. Kwa nini sisi tufanye fujo? Tutaenda katika vyombo hivyo mpaka tuone kama tunadhulumiwa eneo letu kweli ama tunarudishiwa eneo letu.
Lakini sista, pengine toka 99 mpaka leo ni nini hapa katikati? Ni umri wa mtoto sasa, 99 mpaka 2023. Kwa nini mlivumilia mpaka leo?
Of course hatukutaka shari za mahakama. Sisi tulifikiria ni mwelewa, ni Mtanzania mwenzetu, tuzungumze. Mi mara ya kwanza aliandikiwa barua na katibu mkuu ambaye amesharehemika sasa hivi. Barua zikaandikwa, zikajibiwa, kikao kikakaa, wakajibiwa, lakini hakuna, yani kama hakuna yuko tayari kumfunga paka kengele. Watu wanabishabisha tu. Mimi nilipoletwa kuwa kiongozi nikakuta makaratasi ofisini hataki kuhama, nikaanza moja, kwa nini hiki kitu kimelala huku? Ndio tukaanza kufukuzana sasa na hizi kesi na hii kwenda tena kwa mkuu wa mkoa kukumbushia barua ya 99, 2000, 2003, 2004, hakuna kilichofanyika. Mimi nikakumbushia barua zote hizo. Tumeshaandika vitu mpaka tuna mapamphlet na mapamphlet, tunaweza kutengeneza kitabu. Hakuna anayechukua hatua. Lakini kwenye vikao inaonekana ni eneo la KKKT. Sasa rudisheni KKKT eneo lao. Hamna mtu anayechukua hatua.
Na bila shaka pango la ardhi mnalipa.
Kila kwa uaminifu kabisa kila mwaka. Na hata hizo vielelezo viko kwenye mahakama, vipo, tumepeleka hati yetu iko kule.
Naitwa Justina, tuko kwenye seminar, of course ni kama exchange visit. Tumewatembelea masista wa ushirika wa Neema Moshi, ambapo leo tumekuja kwenye kituo chao, ni kama hoteli wanaita Sans, ambao ni Sisters of Ushirika wa Neema Moshi. Tumeona mazingira mazuri ambao ni yanafaa kwa ajili ya mapumziko. Wao ni kituo ambacho pia walikuwa wanakitumia kwa ajili ya mapumziko yao kama wao masista, lakini pia kila mtu anakaribishwa kuja kutembelea eneo hili. Ni zuri, lina miti mirefu inayopendeza, mazingira yake ni mazuri, yanapendeza ukiangalia mwenyewe, kuna kijani kizuri kinavutia. Pia hoteli yao ni nzuri kwa mazingira yote, kwa watoto, kwa wakubwa, wazee pia wanakaribishwa. Lakini tatizo ni moja tu ambalo pia tumekutana nalo kwamba kuna waterfalls ambayo pia ni eneo la masista, lakini limechukuliwa na mtu binafsi ambaye amelichukua kwa nguvu, kwa lazima, lakini ni eneo ambalo liko ndani ya mashirika la masista wa ushirika wa Neema ambalo linatakiwa limilikiwe na wao. Hawana nia yoyote mbaya na eneo hili, lakini nia na madhumuni ya makubwa na eneo hilo ni kwamba waliendelee kulitunza, waendelee kulifanya ni eneo la kitalii, waendelee kulifanya eneo ambalo litakuwa ndani ya hifadhi hii. Hii ni hifadhi nzuri, ni sehemu tulivu, unaweza ukaja kupumzika wewe na familia yako, wewe na ndugu jamaa na marafiki zako. Ni sehemu nzuri, unaweza ukafanya harusi, unaweza ukafanya sherehe, unaweza ukafanya kila kitu ambacho kinakuwa kiko ndani ya makubaliano yao. Lakini pia tunaomba watu ambao pia mnaweza mkawa na nguvu kidogo, mtusaidie hawa masista wetu. Tunajua kabisa mashirika yetu yanatusaidia katika shughuli zao mbalimbali, wanatujengea mashule, wanatujengea hospitali, wanatusomeshea watoto, wanatufanyia kila kitu ambacho jamii inakihitaji. Tunaomba masista wetu warudishiwe eneo lao ili waendelee kulitunza, kwa sababu hawana nia yoyote mbaya na eneo lao. Wanahitaji kulitunza na waliendeleze, liendelee kuwa waterfalls nzuri, watu waendelee kutembelea, watu waendelee kuenjoy maisha mazuri, waendelee kuenjoy keki ya taifa lao, lakini si anavyofanya huyu mwekezaji mwingine ambao amewanyang'anya kwa nguvu, ni kwa sababu tu hawana nguvu. Lakini tuna imani kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu atawabariki, watarudishiwa eneo lao. Tunaiomba jamii, tunaomba serikali iendelee kushirikiana na hawa masista wa ushirika wa Neema kwa ajili ya kuendeleza kitu kizuri nchini kwetu. Asante.